Maisha huwezi kuyaishi ya ushindi ni mpaka umemkamata Roho Mtakatifu. Unaweza kutamani kuishi maisha kama ya mtu fulani, ni mpaka kwanza mtamani yule aliyeko ndani yake ambaye ndiyo Roho Mtakatifu, ndio utakuwa kama yule mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma ile Waefeso 4:11, maana ile ilikuwa ni Wakorinto wa kwanza 12:4 mpaka 11. Sasa ukisoma ile Waefeso 4:11 utaona kwamba Roho Mtakatifu amewaita wengine kuwa mitume, wengine kuwa wachungaji, wengine kuwa walimu, wengine kuwa manabii, wengine kuwa mitume. Sasa wengine huwa wanalazimisha. Ameitwa kuwa mchungaji, alafu anataka na hubiri na mkutano wa nje. Kumbe yeye ameitwa kuwa nani? Mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kabisa kama ambavyo Yesu alikuwa na huduma zote. Paulo akiingia wakati wa kufundisha alikuwa anasimama kama mwalimu. Akiingia wakati wa kupiga gombo anasimama kama mwinjilisti. Sasa usilazimishe, unaweza kumepewa huduma ya ualimu lakini huduma ya uinjilisti haujapewa. Sasa kwa nini? Roho Mtakatifu anagawa kama apendavyo yeye. Mchapie Yesu makofi. Wengine wamepewa kuimba na asipoangalia na huduma ile anaweza kaitumia vibaya, lakini Mungu amekupa ili kujenga mwili wa Kristo. Huhitaji kujivuna kwa huduma ile ambayo Mungu amekupa. Wengine wamepewa karama ya muziki, unataka kupiga, usiende kupiga disco. Kaa vizuri, ulelewe kanisani ili umtukuze Mungu na ujiweke sawa. Inawezekana kabisa ukawa mwanamuziki. Nimefundisha mara nyingi namna hii. Ukawa mwanamuziki ambaye amejaa Roho Mtakatifu, ambaye amekataa kufanana na wanamuziki wengine ambao wanapiga muziki wakiwa wamesuka nywele. Inawezekana kabisa. Inawezekana kabisa ukawa mwanamuziki ambaye alijawa Roho Mtakatifu, ambaye amekataa kupiga muziki akiwa ameweka hereni. Inawezekana kabisa. Sema mimi nataka kuwa mwanamuziki wa tofauti aliyejaa Roho Mtakatifu. Sio lazima ili nionekane bora nisuke kama wanamuziki wengine. Yaani mwanaume amesuka nywele ndiye anaonekana kama ni mwanamuziki, anatafuta sifa. Yaani hawezi kuonekana kama mwanamuziki mpaka toboa aweke hereni. Haleluya watu wa Mungu. Hawezi kuonekana mwanamuziki ni mpaka yani avae hovyo hovyo. Si unanielewa vizuri hapo? Unanielewa vizuri hapo? Unanielewa vizuri hapo? Kumbe inawezekana umepewa kwa neema ya Mungu na umepewa kwa kusudi la Mungu. Emtumia kwa unyenyekevu kusudi hilo lilopewa na Mungu. Ngoja nimalizie kipengele hiki cha mwisho cha hisia. Tumuone Roho Mtakatifu anapofanya kazi kwa hisia. Haleluya watu wa Mungu. Na mfungue ile Waefeso 4:30. Wala msihuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Sikia mstari unavyosema. Msimhuzunishe nani? Kwa kuwa Roho Mtakatifu ana hisia, kama vile wewe ambavyo ukitembea mahala afu kasikia harufu ya kinyesi, unapobadilisha njia haraka sana iwezekanavyo, kwa sababu na hisia. Ndivyo Roho Mtakatifu naye ana hisia moja hatari. Ukijichanganya kwenye zinaa, ghafla anakasirika, hawezi kutembea na wewe tena, anakimbia haraka sana. Lile wazo tunapokuja nalo kusema uanze kuchat naye, ukimbie, mkutane mahala fulani, kabla hujafanya hata kile kitendo cha zinaa, Roho Mtakatifu umeshanuka kiasi ambacho hawezi, kama vile ambavyo huwezi kula chakula ukiwa karibu na kinyesi. Roho Mtakatifu ana hisia hatari, kwa sababu ni nafsi hai. Ana hisia hatari. Ukianza kuchati tu anakimbia. Ukianza kuchati tu anakimbia. Ikianza tu kupanga appointment ya kukutana guest, kabla hujafanya hata tendo la uzinzi kashakimbia. Unanielewa vizuri hapo? Anania na Safira kabla hawajachukua kile kitendo cha kushauriana, sasa tufanyeje? Ngoja hii zaka tukate, tusitoe yote. Kabla hawajakata, Kile kitendo cha kuanza kufanya discussion, unaonaje? Oh, tunadaiwa ada mtoto. Oh, tuna 1 2 3. Oh, kwanza harusi yangu inakaribia. Oh, kwanza natakiwa nioe. Oh, kwanza nini nini. Oh, kwanza nitapunguza kwenye boom langu. Oh, kwanza kwa sababu ya masomo. Oh, kwanza ada. Yaani unapojitetea kumbe ndivyo unapojimaliza mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ule na discuss, Roho Mtakatifu anakimbia anakaa pembeni. Sasa naomba nimalizie kwa kusema, chochote unachokifanya ukaanza kupata hisia fulani ambayo inakuzuia hiki kitu, sio ni Roho Mtakatifu yuko anaongea na wewe, kiache hicho kitu, usisubiri madhara. Hujanielewa vizuri, naomba niparudie hapo. Wangapi wamenisikia vizuri? Naomba nirudie, muhimu sana uelewe hiki kitu. Chochote unachokifanya, hata kama huenda kwa bahati nzuri au mbaya, sijui niite mbaya au nzuri, niite mbaya, hata kwa bahati mbaya hujawahi kusoma kwenye Biblia ukakutana na hicho kitu kikikwambia acha hiki kitu, imradi ukikifanya upate amani nacho, kiache mara moja, kwa sababu ile hali ya wewe kukosa amani ni Roho Mtakatifu yuko anatoa machozi. Kwa nini unafanya hivi? Anapata hisia na maumivu makali. Laiti ungejua usingefanya hivi. Laiti ungejua usingefikia mazingira ya wewe kuanza kufikia kujichua. Laiti ungejua usingefanya hiki na hiki. Lakini unakuta watu wanateswa na hiyo dhambi. Wakati naandika vitabu vyangu vile Maisha Kabla na Baada ya Wokovu, nimeongelea hayo mambo ya kutazama picha chafu kwamba ni dhambi na tabia ya kujichua ni dhambi. Mwanzoni hivi vitu madhabahuni watu wameogopa kuvifundisha na kuvikemea, lakini nataka nikwambie hivi, baada ya kuandika vile vitabu na nikafundisha kwa kina kwenye vile vitabu, nikasema vitu ambavyo nimekuwa nikashindwa kuvihubiri hadharani, hebu ngoja niviandike sana kwenye vitabu vyangu. Nikaandika hata kwenye kile kitabu cha Sanaa ya Uchumba hadi Ndoa yenye majibu ya maswali 103 yanayosumbua vijana. Ndugu, nimepata simu kuanzia za wababa, kuanzia za wamama, kuanzia za mabinti mpaka za vijana, ndio usiseme hali ni mbaya. Nikagundua kumbe niliongozwa na Roho wa Mungu. Kumbe nimeongozwa na Roho wa Mungu. Mpaka majuzi kati, kwa kuwa huwa sitajaji majina ya watu na hata mikoa usitajaji na hata mahali walipo usitajaji, lakini mtu majuzi kati, wiki kadhaa zilizopita, nilipoamka nikakuta message. Na naweza kusema labda hata juzi kati, wiki mbili hazijapita, nimeamka nikakuta message. Mtumishi wa Mungu, hiyo ni message inasema, mtumishi wa Mungu, nakushukuru sana, umenisaidia. Nimeamka asubuhi nakuta message, kuifungua hivi namba ngeni. Nashukuru sana umenisaidia, kwa kuwa nilikuwa ninafanya tendo hili kwa miaka mingi na nilikuwa sijui kama ninamkosea Mungu. Lakini ikabidi baadaye nimpigie simu. Nilipompigia simu, nani mwenzangu? Mimi ni fulani, ulipataje kitabu changu? Nikipata mahali fulani, mtu fulani alikuwa amenunua, nikamwomba, nikavutiwa nacho, kama naomba nikisome. Nikakisoma, nimepata msaada wa vitu vingi. Sasa kile kitabu cha Maisha Kabla na Baada ya Wokovu kuna sala ya toba. Anasema ninashukuru hivi ninavyoongea na wewe, kabla sijatuma message nilipiga magoti nikaanza kufuata ile sala uliyoandika ndani mle kwenye kitabu kile. Sasa nimeamua kuokoka rasmi, sirudii tena tabia hii tena. Mama mmoja mjane, sitataja hata mkoa, Bwana Yesu asifiwe, ameachwa na mume wake, ameishi maisha ya upweke, amejikuta anaishi hayo maisha kwa muda mrefu sana. Si unaelewa vizuri hapo? Amejikuta anaishi kwa muda mrefu kwenye hayo maisha, ameteseka, ameishi na utumwa wa aina hiyo. Anasema, baba, asante kwa kuwa Mungu amekuacha hai ili unisaidie mtu kama mimi ambaye kumbe nilikuwa nimepotea japokuwa nilikuwa kanisani. Umesikia maneno haya? Ndio maana nikasema Roho Mtakatifu akikwambia kitu, hata kama hujawahi kukutana nacho, ukakisoma alafu kapata uelewa zaidi, ukikifanya ukaanza kuona unakosa amani, achana nacho.
Sababu tendo lile unalofanya ulifanyi peke yako, lazima ujiungamanishe na mtu mwingine ambaye hatulikutana naye kwenye daladala, hatulikutana mle ndani. Nimefundisha yote hayo kwenye kile kitabu, rudi ukasome. Hebu ulimuona mahala, na wengine wanakosea, wanaangalia picha chafu, anajikuta na zini na wale watu walioko kwenye picha, video chafu, kuangalia picha chafu. Kuna watu walikuwa na nguvu ya Mungu kubwa sana, lakini Roho Mtakatifu akakimbia akakaa pembeni, wakabaki ni makopo tu, nguvu yote iliondoka, kwa sababu Roho Mtakatifu ana hisia, ni nafsi hai iliyo na hisia. Kwa akiona kuna hali fulani anakimbia. Ngoja nikuulize wakati namaliza, kwani mtoto akiwa mgongoni anaambiwa acheze muziki ukipiga? Kuna mtu anayemfundisha kucheza? Hisia inamwambia huu sio wakati wa wewe kuanza kukaa na kulala, cheza. Ndio maana kataanza kanatoa mguu huu, kakitoa mguu huu, mama kikapandisha mguu huu, alafu kanaona kama vile mama anambania, kanashusha na mguu, mwisho wa siku mama atakatoa, fungo anaweka chini. Sasa anza kuona jinsi kanavyotimua na kanacheza. Hakuna naye kufundisha, hata mama hajakwambia cheza. Kinachomfanya cheze hisia ya mziki. Wewe una hisia ya nini? Kitu gani unachokutana nacho ambacho kinakutesa katika hisia yako? Sogea hapa.